Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Karibuni tena, makala yetu zinahusiana na masuala ya meditation, yani jicho la tatu. Karibu ili uweze kujifunza meditation. Meditation ni nguvu za kiroho. Meditation ni imani ya kiroho, ni imani iliyopitiliza, ni imani ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa baadhi ya binadamu. Lakini unapokuwa katika umri mdogo, kila mtu na kila kiumbe kina jicho la tatu au kina nguvu za kiroho. Lakini unapofikia umri fulani, Mungu anabakishia mpendaye na anampa mtakaye. Lakini pia una uwezo wa kufanya mazoezi ya meditation, mazoezi ya pumzi, ili mradi kuweka sawa jicho la tatu, kulifungua kuwa katika uimara wake. Lakini pia hii masuala ya meditation usifanye kiolelaolela tu. Kuna watu wanafanya kiolelaolela, mwisho wa siku wanafungua jicho la tatu likiwa limeingiliana na masuala ya nguvu za giza, na masuala ya nguvu za giza zinaanza kuwasumbua katika ndoto, mara wanaona vitu mbalimbali mauzauza. Ni kwa sababu hawajafata taratibu za walimu, wanakwepa kufundishwa na walimu kwa sababu wanajua kuna gharama. Ni bora uharibu gharama, lakini ufanye kitu ambacho kina uhakika, kitu ambacho hakitokupa tabu. Mimi ni hayo tu. Wewe ambaye una shida ya kujifunza, basi muone Tabibu Ramadhani.